Wa min huquqi lauladi ala alaba, na miongoni mwa haki za watoto juu ya wazazi wao, rahmatuhum wa talatufu bihim, ni kuwahurumia watoto wao na kuwasikitikia na kuwafanyia upole watoto wao. Sikiliza vizuri hayo maneno inshallah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna al-Aqra'a ibn Habis, hakika ya Aqra mtoto wa Habis, absara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuona Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuqabbilu al-Hasana, akimbusu mjukuu wake aitwaye Hasan. Huyu jamaa anaitwa Al-Aqra mtoto wa Habis, alimshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa anambusu mjukuu wake ambaye ni Hasan. Faqala, akasema huyu Al-Aqra, inna li asharatan min alwaladi, hakika yangu mimi niko na watoto 10. Ma qabbaltu wahidan minhum, sijawahi kumpiga busu hata mmoja katika hao watoto wangu 10. Ya salam, angalia balaa shekhe. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika watoto 10 niliokuwa nao hata mmoja sijafanya jambo la kumpiga busu mtoto wangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema rehma na amani zimshukie yeye, innahu man la yarham la yurham, hakika yule ambaye hana huruma kwa mwenzake basi na yeye pia hahurumiwi. Kumbe maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati ule unampiga busu yule mtoto wako, umemshika ukambusu kichwa chake, ama ukaamua kumbusu shavu lake, hii mzazi kwake ni huruma juu ya yule mtoto wake, ni upendo juu ya mtoto wake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man la yarham la yurham, yule ambaye hatakuwa na huruma kwa mwenzake basi pia hahurumiwi na Allah jalla fi'ula. Maana yake kama una huruma na wanao, hata Allah jalla fi'ula hakuhurumii vile vile. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na al-Bukhari kwa nambari 5997, Muslim kaipokea kwa nambari 2318. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Fil hadithi rahmatul waladi saghir, katika hii hadithi kuna dalili, kuna alama, kuna muongozo wa kumhurumia yule mtoto mdogo, wa muanaqatuhu, na kumkumbatia yule mtoto mdogo, wa takbiluhu, na vile vile kumbusu yule mtoto mdogo, warifqu bihi, na kumhurumia na kumsikitikia yule mtoto mdogo. Lakini leo maal asafi shadid, masikitiko makubwa sana, mtoto yule atabusiwa wakati gani? Wakati anazaliwa. Wakati ule ashazaliwa kule, kitoto chalia nge, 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 daktari anakuletea pale, anakwambia haya, muadhinia huyu mtoto bwana. Basi pale ndo alhamdulillah, machozi ya furaha ya kutoka shekhe, wakibusubusu kile kitoto, mashallah, dume hili dume hili. Baada ya hapo shekhe, hakuna tena masala hayo. Mtoto yule anapokujia baba baba, unaona hana pampers, sio eh? Wewe utanitia mikojo kwa mama yako kule, kwenda kule kwa mama yako kule. E baba we, huu upendo huu utapatikana vipi bainaka wa bainahu, baina yako wewe na yule mtoto? Ikiwa mtoto yule, ikiwa umekaa unaona kama ni tafash, unaona balaa, yani mtoto akija basi baba ashakunja uso, anaona kwamba nguo nilizovaa ni smart. Kwani unaofua ni wewe? Anofua si ni mke wako shekhe? Ushaona kwamba nguo zako, akija tu yule mtoto huko, Yaani kama kwamba watakiwa uwe baba ambaye ukiingia ndani ya nyumba basi vile vitoto vimekaa kwenye makochi vimejikunja. Yaani kitoto kidogo hata hakijafika miaka 2 lakini kimekaa kwenye kochi kimejikunja. Kisa nani? Baba mpumbavu na mjinga akaingia ndani ya nyumba. Mtanisamehe, lakini haya ndiyo masala ambayo yapo. Yule mtoto mdogo anasoma na anarekodi, anaangalia huyu baba upendo wake kwangu ni upi. Yule mtoto ni kama anarekodi vile, kila anavyokuwa anayaona. Na wewe wakati ule utakuja kuzeeka sasa, unahitaji upendo wa hali ya juu kwa yule mtoto, jinsi ulivyomfanyia akiwa katika hali ya utoto, na wewe sasa ndio umerudishwa kwenye hali ya utoto. Mtoto yule atakuchukulia wewe ni kama mfano wa dude ambalo halina maana yote. Kwa hiyo kunahitajika upendo wa hali ya juu kwa watoto wetu na huruma ya hali ya juu. Nenda kwenye kitabu Sharhu Riyadhi Salihin Libn Uthaymin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 551. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, kadima nasun min al-a'rabi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuja watu kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye. Faqalu, wakasema wale watu, atukabiluna sibyanakum, nyinyi Waislamu munawapiga mabusu watoto wenu, yani mnawashumu watoto wenu. Hawa si Waislamu, wanawaambia Waislamu. Faqala na'am, Mtume akasema ndiyo, tunawapiga mabusu watoto wetu shekhe. Qalu, wakasema wale mabwana, lakinna wallahi ma nuqabbilu, lakini sisi tunaapa kwa Mungu wala hatuwabusu watoto wetu. Sikiliza makini hapo shekhe, sisi wala hatuwabusu watoto wetu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, awa amliku in kana Allahu nazaa min qulubikum arrahma, siwezi kulimiliki jambo la kuwafanya nyinyi muwe na huruma wakati Mwenyezi Mungu ameitoa huruma kwenye nyoyo zenu. Allahu akbar! Kumbe unapokwenda kumpiga busu mtoto wako, ile ni huruma juu ya mtoto wako. Unapompiga kisi mtoto wako ni huruma. Lakini leo kisi nyingi ziko wapi ya jamaa? Zipo kwa wake zetu pia. Mwanamke akishaanza kuchakaa chakaa, busu hakuna shekhe. Akiwa mpya, mashaallah, akiwa mpya kigoli wakati ule shekhe, mabusu shekhe, kuanzia bafuni, chooni, chumbani, ukumbini, kila sehemu. Lakini akishaanza kuzaa mtoto wa kwanza tu shwa, mama anuka maziwa, sio? Kila akikaa madera yale maziwa yanamwagika yenyewe yale. Sasa kuna kama ubichi ubichi tunaita kinyaa kinyaa hivi. Sasa yani ukiingia pale ndani ya nyumba tayari ile nyumba imebadilika harufu yake. Utakuwa na nafasi ya kumpiga kisi mkeo? Haiwezekani, sio? Sasa ikiwa huna uwezo huo, basi hata kwa mtoto wako itakuwa ngumu. Leo inafikia mahala huruma imetoweka kwa sisi wanaume. Mfano mimi nautoa shekhe, leo yawezekana usiku mtoto amelipuka, shekhe analia, haijulikani analizwa na nini. Mama anaamua kukuamsha kama mke wako yule, mume wangu we, mume wangu, kuna nini? Mtoto analia, mimi sijui analizwa na nini. Sasa si umwangalie basi. Sasa namwangaliaje? Nimejaribu kumpa maziwa anyonye, hataki mtoto. Mtoto analia, nambembeleza, hataki. Sijui kuna sikiliza bwana eh? Kesho mimi narauka naenda kazini, toka na mwanao ukumbini huko mkabembelezane, niache mimi nilale. Wewe una huruma kwa mwanao kweli? Una huruma kweli wewe? Unamfukuza mke wako chumbani shekhe, eti mtoto ana kelele. Sasa kama huna uwezo huu, ndugu yangu katika imani, Je, ndo yule mtoto umeachiwa, mama kafika mjini kidogo pale, mtoto kashajipiga mavi, uharo umejaa pale kisawa sawa. Haya baba, una nafasi hapo wewe? Si utaanza mambo gani tena? Mimi ndo alikuwa siyataki kabisa mambo. Kesho huyo akija mimi baba, yote ya nini hayo? Man la yarham la yurham, ambaye hatokuwa na huruma kwa mwanawe, hata kwa Allah hahurumiwi na Allah jalla fi ula. Lazima tuwe na huruma. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hawa mabwana waliposema maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, siwezi kuwafanya muwe na huruma wakati huruma ile Allah jalla fi ula ameitoa kwenu. Kwa hiyo lazima tuwe na huruma na watoto wetu. Hadithi imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 5998, Muslim kaipokea kwa nambari 2317. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Ibn Majah kwa nambari 2971. Wapenzi katika imani, hizi ni haki sita ambazo Allah jalla fi ula amenijalia kwenda kuzizungumza kwenu. Lengo ni nini? Kwanza ni kujielimisha mimi mwenyewe mzungumzaji. Pili ni kuwakumbusha ndugu zangu katika imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna matatizo makubwa ndani ya familia zetu, kuna matatizo makubwa katika jamii zetu. Haya mambo ni kama hatuyajui, haya ni mambo ambayo hatuyafahamu, tunakosa kuyatekeleza kwa hawa ambao ni watoto wetu. Ndugu yangu katika imani, labda nikupe siri moja, na siri yenyewe ni hii: i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya unavyofanya wewe kama unavyomfanyia mwenzako, na wewe utakuja kulipwa. Namaanisha nini kwenye haya maneno? Namaanisha ya kwamba yule mtoto mlee utakavyomlea, kama unavyomlea na yeye ndiye atakuja kukulea. Ukimlea katika mazingira mazuri, ukampa muongozo ambao ni wa kisheria mzuri, mtoto yule ikawa unamuhudumia na unazitekeleza haki zote ambazo tumezungumza hapa, wallahi yule mtoto, wewe kama baba umezeeka, unahitaji msaada, hauna nguvu tena, unahitaji kuogeshwa, unahitaji kuvishwa, unahitaji kupelekwa msalani, yani chooni, unahitaji kuhudumiwa na kulishwa. Wallahi mtoto wako atasimama imara. Kwa sababu gani? Aliangalia upendo ambao ulimuonyesha alipokuwa tangu mdogo, haki ulivyozitekeleza tangu akiwa ni mdogo. Leo mtoto yule na yeye anakuja kusimama imara juu ya kukuhudumia wewe mzazi wake. Lakini leo tangu akiwa ni mdogo, mtoto yule haki zake unamnyima shekhe. Mtoto yule humwangalii, mtoto yule umemwachia mama na mko pamoja. Wallahi mtoto yule anaangalia kati ya mama na baba, akiona mama ndo alikuwa na upendo zaidi na msaada mkubwa zaidi kwenye maisha yake, ndiyo pale utakuja kumuona baba amewekwa ni kama kitu ambacho hakijulikani. Msaada wote, huduma zote zinakwenda kwa mama, wewe baba unawekwa pembeni. Kwa hiyo hizi haki ambazo nimezieleza, maana yake, lengo lake ni kutusaidia sisi wenyewe wazazi kwanza, kisha na wale watoto ambao tuliowazaa. Tumwombeni Allah jalla fi ula atujalie ni wale ambao wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale ambao wenye kuyasikia maovu na kuyaepuka.